Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Mimi ni Chifu Chionda Chionda nikiwa katika Pan Africanism na fikra huru za Mwafrika, tukiwa na Grand Matuta katika uongozi wake uliotukuka katika kuipeleka Afrika katika njia iliyokuwa iliyopotea. Sasa tunarudi nyumbani. Tuko hapa leo tunataka kujadili kidogo swala la baba wa Afrika, bara la Afrika ambalo na ndani yake kuna kitengo, kuna nchi maalum ndio inaibeba bara la Afrika, lakini nchi hii sasa haina amani. Maisha ya wale watu ni magumu, maadui wameivamia toka miaka 400 hadi 600 sasa bado wapo, wanachukua mali za ile nchi, wamewalaghai viongozi na raia wa nchi ile, wanabeba mali za ile nchi, wananchi wake wanateseka. Hii inaiongelea DRC Congo zamani za ile mji mkuu Kinshasa au Leopoldville. Bwana mmoja aliita jina hilo, anajiita mfalme wa Ubelgiji Leopold wa pili. Aliichukua Kongo kama mali yake binafsi, shamba lake binafsi, nyumba yake binafsi, akawatesa Wakongo wakati wa shamba la mpira, wanataka mipira ya kutengenezea matairi ya gari, wakachukua dhahabu ya Kongo, wakakata mikono, wakawatoboa watu macho. Kongo hadi sasa damu za mababu waliotangulia zinalalamika. Patrice Lumumba akauawa kinyama, akakatwakatwa mwili wake ukachomwa, ukatumbukizwa katika asidi, wakabaki na jino lake. Kwa hakika Kongo kama siku inakuwa huru Kongo, Afrika nzima itakuwa huru. Hili ndio tegemeo na hili ndio tumaini letu, lakini watu wameisusa Kongo, sasa hivi wanaangalia mataifa mengine. Kongo imekuwa kama mzimu uliosahaulika, lakini Kongo sasa inakwenda kurudi katika eneo lake, kwa sababu Waafrika wameamka, wameona utukufu wa Kongo. Niko na Chiza ABC, mwana harakati, yeye ni Pan Africanism, mtetezi wa watu wake. Niko nayo na yeye tunaongoza jukumu hili la kutetea Kongo kwa staili yoyote. Tuko tayari Kongo iwe huru. Tumechoka mateso ya Wakongomani na mateso ya Waafrika kutokana na wale wanaotunyonya na kutugea majina mabaya. Wanatuibia, wanaua, wanabaka, wanatugea na majina mabaya kwamba tusiwe na thamani duniani na vizazi vyetu vitakavyokuja wapokee kwamba wao ni wajinga. Lakini dunia bila Afrika, dunia bila Kongo, hakuna dunia, kwa sababu hapa ndio mzizi wa maendeleo, sayansi, uchumi, teknolojia, raw material yote yanapatikana Kongo, asilimia 75. Ardhini kukiwa na utajiri wenye thamani ya dola trilioni 35 ambao umelala unabebwa na wakoloni na wauaji. Hili ni jambo linalotuumiza sana tukiwa kama sisi Pan Africanism tunawaasa wana wa dunia, unganeni, angalieni Kongo. Kongo tutasovu vipi matatizo haya ya ndugu zetu, Mwafrika ndugu yake Mwafrika, cha Afrika wenyewe wa Afrika. Huo ndio ujumbe wangu mimi Chionda na Pan Africanism ikisimamiwa na Grand Matuta, mkuu wa hekalu la Epet Yesuti, msimamizi wa mila na tamaduni za watu weusi katika bara hili. Wanaliita bara la kiza, lakini hili ndio bara la mwanga. Bila Afrika hakuna Ulaya, bila Afrika hakuna Uchina, bila Afrika hakuna Amerika. Tukiwanyima madini yetu kidogo, tukifinya, wanaanza kulalamika. Hivi ndivyo ilivyo, ukweli unajulikana. Amerika wanategemea mali za Kongo, Mfaransa anategemea mali za Kongo, Ubelgiji wanategemea mali za Kongo. Wanaojiita wameendelea hawajaendelea, wao ni wezi na wanyang'anyi, dhuluma za wanadhulumu maisha ya watu na utu wao. Afrika tumetolewa utu wetu toka Nzinga Nkuyu, Diogo Cão, wote hawa walipambana. Kama Diogo Cão alichukua mali za Kongo kumdanganya Nzinga Nkuyu, mfalme wa Kongo, miaka 1455 Tuta El Kabulani. Kijana wake amemsimika rasmi kuwa mtemi katika makabila saba ya Kongo. Sasa narudi kwa bwana anaitwa Chiza Bisimwa, ndiyo mtawala mpya wa majimbo saba ya Kongo, au tuseme makabila saba ya Kongo. Nataka nirudi kwake nimuulize Bwana Chiza Bisimwa, Utaenda kufanya nini ili Kongo tunaotaka yale yaje yawepo, ukiwa kama chifu ulioteuliwa na Grand Matuta, mkuu wa hekalu la Epitesuti, msimamizi wa mila na tamaduni za Afrika?
Naam.
Je, una mipango gani ya kwenda kuirudisha Kongo kwa ile tunaoitaka kama mafunzo aliyokupa Matuta?
Asante Chifu Chiondawachionda kwa swali zuri na majadiliano haya. Kwangu mimi niseme kwanza, mi sidhani kama kuna sababu ya kubezi upande mmoja. Tamaduni kama vile kiongozi anavyosimama kila siku hainaga upande wa kuegemea. Quand il s'agit bazolo ba kwetu na Lingala sasa pale banasema so tolobi pona banoko coutume, coutume ezalaka na parti pris te, parti pris te. Kanisa, dini, muasi, wanaoongoza, yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi kwa kujibu hilo swali shoti kidogo, naweza nikasema kuwa mimi siwezi pambana kwa kutetea huyu ama yule, na ni vizuri kwa sababu hili swali umeliuliza na kiongozi wangu akiwepo hapa, ili kama nitakuwa nimekosea hapa hapa nikosoe kwamba siwezi nikasema kuwa nitaegemea upande mmoja. Harakati zetu ama mpango wangu maalum ni kuhakikisha kila mkongomani anayelala nje kwenye shimo, anayekufa njaa, anayeabudu sijui mapokeo ya wapi, mimi sina shida na hiyo, ili kila mtu arudi katika haki na sheria yake, kwa sababu lengo la creator kama vile kiongozi anavyosemaga, ata mokolo moko bakela moto aya awa kosufrire na mokili oyo, sababu tuko nazungumza Kiswahili kwamba hakuna mtu alikujaga hapa kwamba aje kuteseka, akimbie marisasi, vita, njaa, matatizo, hayupo. Bati bato nyonso baya awa na mokili oyo po bafanda bien, bazala bien, bazwa nyonso tu balingi. Yango wana ngai na mutu na nga nyonso tu nazo réfléchir na bibo. So bapesi nga place oyo na ndenge bapesi nga place oyo na ye kosala bango eloko wana, sababu ndo majukumu. Mi sio mwanasiasa wala sio mtu wa dini, mi ni mtu wa mila. Ujumbe, sheria za mizimu na mababu zinahitaji watu wake waishi kwenye usawa. Kwa mimi nadhani kwa kumaliza, kuna njia mbili ambazo bangu binafsi najua na nilifundishwa pia, sababu nimejifunza mambo mengi Chionda, ukiwemo shahidi wa baadhi ya vitu. Mti wowote hata wewe mbuyu vipi, kuna aina mbili ya kuangusha. Kwanza unaweza ukachukua shoka ukakata ule mti ukangoa na mizizi yote ukaufutilia mbali na usikae urudi hata siku moja. Lakini sasa watu watakuwa wanakuangalia unavyofanya huo ufisadi wa kuharibu mazao na nature. Njia ya pili, unachukua ule mti unauchimba nyuma, unaweka mdudu anakuwa naula chini kwa chini, huku akiukojolea mkojo wake na uharibu. Kwa hiyo watu wanaona mti umesimama, lakini ndani unaliwa na mdudu, mwisho unaoza unaanguka chini. Harakati zinazotumika kwa kukomboa Afrika ni nyingi, lakini it's time, kwa sababu zilikuwa chini kwa chini, tuende na ziachia huru kwa kufungua watu, ili tusiitwe tena yale majina mabaya, hawa ni washetani, manyangau, wezi, content hizi nini. Ndio maana mzee alisema wakati naapishwa, mumupokee, msione maigizo wala msimupange majina. Kwangu hicho ndio nitakachokipeleka Kongo, sio maneno, sio siasa, wala sio ubinafsi, sababu sijawahi muona kiongozi na ubinafsi wala mizimu haina ngambo kwamba imeegemea hivi, hata creator of all. Yeah.
Basi nashukuru sana kwa majibu yako. Nafikiri ujumbe huu utafika Lubumbashi, Kisangani, Goma.
Kongo mobimba, Kongo mobimba baozo yango ba, kutu balandaka mingi père. Na partie oyo balandaka mingi père na Afrique. Afrique. Je peux dire que Congo iko parmi nchi zinasikiliza mzee sana, takriban zaidi ya miaka 30 kabla hata mimi sijaanza hizi harakati. Mzee anasikilizwa. Kwa hiyo wote wanapata huu ujumbe bazolanda yango.
Na vérité oyo bazolandela yango mpe bazovivre yango. Si si.
Asante. Bonjour, habari zenu? Hamjambo? Muli bwanji? Naitwa Matuta Alkebulan Matuta, muongoza mila na desturi na sheria 12 za mtu mweusi. Leo ninayo nafasi kubwa mimi kama kiongozi wa izwe letu, Alkebulan yetu, Afrika yetu, nchi yetu, umoja wetu. Mimi siiti Afrika kama bara, naiita Afrika kama kijiji. Muda mrefu nilitamani kuwaeleza hili. Moyo wangu ni mweupe kama karatasi na maji baridi. Leo ninamtambulisha kwa mara nyingine, ninamtambulisha Mwanakenga, Mwanazengo mwingine kutoka sehemu za milima. Ubatizo na nafasi ilishafanyika, lakini ilibakia kuwa ni muda sasa wa kumtambulisha. Najua mliyazungumza haya, lakini wengi waliyapokea kama masiara. Kongo, bado mimi ni msimamizi wa mila na tamaduni. Bado Kongo inanihitaji shujaa Alkebulan, Matuta Alkebulan, Alani Muhapati wa pili. Kisikia Muhapati ni sheria zetu za mababu zangu. Mababu zangu walikuwa wanaitwa Wahapati. Sasa sina budi niseme kwa moyo mweupe bila wasiwasi kumtambulisha. Yeye hatakuwa kiongozi wa Kongo mzima, lakini atakuwa ni mshika upanga pia kwa makabila 7 ya Kongo na watu wa milima. Mumpokee akiwa katika vazi hili, msiwe naye na wasiwasi. Akiwa katika vazi hili, ninamchagua mimi kutoka kwenye sheria 12 na milima ya kwetu na milima ya kwao. Na mababu wamesema ya kwamba itakapofika majira na muda fulani wampokee. Mpokeeni mtoto huyu anayetoka kwenye kanda ya milima. Sitataja ni milima ya wapi, lakini amechaguliwa kuwa kiongozi na msimamizi wa makabila 6. Mimi kwa ridhaa yangu ninasema ya kwamba atakapobadilika abadilike akiwa huko aliko, lakini kwangu nimetoa ridhaa ya kwamba huyu ni mwanafunzi aliyetimiza sheria 12. Wengi walikuwa wasaliti, wakawa walaghai, hawakumaliza majukumu, na wengine wakabadilika, wakatumia jina langu kuwalaghai watu. Mimi nachukua dhamana hii kuambia Wakongo, Chiza Bisimwa alipewa jina, bado sijatoa baraka la jina hilo mpaka nitakapoamua kwamba jina hili ni baraka yake, lakini jina aliloanza la Chiza Bisimwa, wengi wanamjua Big Boss, nimemtambika na kukubali ya kwamba sasa ametimiza wajibu na sheria Kuwasaidia Wakongomani. Ninampatia himaya Nord Kivu, All Kivu, yeye atasimama. Beni, Butembo, Uvira, Kindu, Manyema, Kisangani, Goma mpaka Province Ituri. Mumsikie, mumkubali, mumuheshimu, na kanisa ya Waafrika itaanzia kule. Kongomani, bandeko na ngai, mizimu ya kwenu, nafasi ya kwenu. Mimi nimekubali kwa roho yangu. Vazi hili atakalovaa ataongea maneno machache, atazungumza na nyinyi. Atakapokosea, atakapokiuka sheria iko kwenye mikono yangu, nitaizima na nitazima kimvuli chake, lakini na imani hatakosea wala hatakiuka. Watoto wa milima, ni wakati sasa wa kuwapokea watoto wa Master of Ink. Mpokeeni Chiza Bisimwa.